Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati mkomba. I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao. Ni
Yo guys, welcome back to my channel Iano Show Ke. Hope you're good, hope you're fine. Guys, this is story about Kenyans versus Somalia, and we see that it has raised more alarm whereby Kenyans were angry with their Somalis for disrespecting Kenyans flag. So Somalis have come out clearly to respond to Kenyan critics on them on disrespecting their flag, and they are comparing the video of those two boys with a Kenyan lady that stepped on a Kenyan flag. So Somalis responded to Mosiria, a man from Nairobi, working in the county government, and they are reacting to him, and other fellow Kenyans say that they are reacting to this story and the critics that the Kenyans have thrown to Somalis, and they say that not all Somalis in Kenya are come from Somalia, others are they are born here. So here is some of this reaction of Somalis reacting to Kenyans about the online war that Somalis disrespected Kenyan flag. So guys, don't go anywhere, just subscribe, like, comment and share.
Wakenya, Wakenya, Wakenya wenzangu, tusijaribu kwanza ngori hatuwezi maliza. Yaani mnakuja Eastleigh mnaanza kuna Msomali mmoja na mbogi. Mbogi mtu wangu. Nawaambia kuna sababu hadi wa sahii nchi yetu tuna amani. Ya pili, hebu tuangalie upande. Huyo dem mwenye anakanyanga hiyo bendera ni Mkenya na huyo chali mwenye amrecord pia ni Mkenya. Walifanya ile makosa yenye hao vijana wawili wa Somali walifanya, tusiwaachilie wala tusiwasahau. Ya tatu, nilikuwa nasikia Nyayo Sunday kuna game. Nilikuwa nasikia fununu wa Kenya wakisema sijui wa Somali wasijaribu kuamka penye umekaa, sijui wa Somali wasianze kufanya hivi. Tafadhali, hii nchi iko na gava na makarao. Wacha tuachie hii kesi sheria, wacha sheria ideal na hao watu. Sisi tuishi kwa amani na upendo.
There's a video which has been circulating on social media for the past 2-3 days of traveling fans from Mogadishu ambao walikuwa wanakanyaga the Kenyan flag. We are disappointed with whatever has happened, lakini kuna watu ambao wana take advantage. So Geoffrey Mosiria, you have the audacity to come to the social media na kuanza kusema kuna watu tumekuwa tukiaccommodate. When these ladies walikuwa wanakanyaga hii flag ya Kenya in the previous game hii ya Kenya versus Gambia, hakuna hii outrage whatever haikukuwa. Wakati mlikuwa mnaweka president kwa jeneza, it's just the same thing because he's also part and parcel of the symbols of national unity. That's hypocrisy. Hiyo ni unafiki mko nao. To the young boys, ignorance is not an excuse, and to the organizers, the management of the traveling team, respect is not an optional. And to my fellow Kenyans, let us remain calm. Kenya is bigger than these two young boys ambao wamefanya hiyo upuzi. Kenya is bigger than these two idiots. Anyway, thank you so much for your time. My name is Mohammed Ali, Magical Moha. God bless you. God bless Kenya.
Imagine this. A person steps on the flag of Kenya, not just a piece of cloth, but the symbol of the nation's struggle, blood, unity, and identity. To the ordinary eye, it may look like just fabric, but under the law of Kenya, that act is nothing short of treason against the soul of the republic. It is seen as an insult not only to the state, but also to the millions who sacrificed for independence. The drama is real. When you desecrate the flag, you are not just offending a symbol, you are offending the nation itself. The law is very clear. Under the Kenya National Flag, Emblems and Names Act, Cap 99, Laws of Kenya, the flag is protected from misuse and desecration. Section 6 makes it a criminal offense for any person to insult, abuse, or show disrespect to the flag, coat of arms, or any national emblem. This is not just a warning, it is an enforceable law carrying punishment that can include a fine, imprisonment, or both. In short, stepping on the Kenyan flag is legally treated as a crime. To add weight, The Constitution of Kenya 2010 goes further. Article 9 declares the national symbols of Kenya, including the flag, as sacred representations of the Republic. This means the Constitution itself gives the flag a higher status than ordinary emblems. By trampling on it, one is not just breaking a statute, they are directly going against the supreme law of the land. That act carries with it moral, social, and legal condemnation. So now, let's talk of the punishment. While the specific sentencing depends on the magistrate or judge handling the case, the law prescribes penalties of up to 5 years in prison or a heavy fine for desecration. The police have the authority to arrest on sight anyone found abusing the flag. Think about it. One careless act of stepping could lead to handcuffs, a courtroom trial, and the cold steel bars of a prison cell. This is the dramatic reality the law paints for those who think the flag is just another cloth. Yet, even in the heat of anger, citizens must resist the temptation to take justice into their own hands. When someone steps on the flag, the rage is natural, but the response must remain lawful. The Constitution and the Flag and Emblems Act already provide punishment. If Kenyans resort to mob justice, revenge, or turning on each other, they risk burning the very fabric the flag is meant to protect: unity. The duty of punishing such crimes belongs to the state, not the street. And here lies the hidden danger. Politicians are always watching. A single act of flag desecration can be twisted into tribal politics, turning one community against another or rest. Leaders who seek power can use the anger of the people as fuel for division, while they sit back and benefit from the chaos. But the truth is simple. The act of one individual must never become a war between tribes. The law is the sword of justice, and only the government can wield it. Citizens must stay united, calm, and let the republic speak through its courts. I leave you in peace. May God bless all of you.
Geoffrey Mosiria, najua nimefika Eastleigh, huwezi kuja saa hii Eastleigh. Tupatane CBD, alafu tutajua kama Kenya Nairobi ni ya Wasomali ama ni ya Wajaluo ama ni ya Wakamba. Niliona Wakamba wengi sana wamekuja kwa comment section yangu. You guys mnaniambia nini mimi? Hamna chwani ya mahindi, mlitumia tissue kupanguza hiyo mafi yenu. Mnanuka kwa comment section yangu. I will make sure you guys mtarudi ushago mahali mlitoka Ukambani mkalime. Mujipe shughuli sawa, si ni wale wale, we don't give a shit. Hatuogopi na karau. Sijasahau bado.
Kenyan Somalis who supported Mogadishu when it was Kenya versus Somalia or Somali. You guys are confused, bro, because how can you be born in Kenya and support Somalia? Hiyo ina make sense. Hiyo ina make sense. Guys, stop being confused, bro. If you're born in Kenya, you're a Kenyan and you support Kenya. Full stop. Shout out all the real Somalis who supported Kenya, because how can you support Mogadishu and you're not even born there, bro? I make sense. Shout out the real Somali Kenyans who supported Kenya police that day, bro.
Mimi ni Msomali, utadu Buda. Mi si wa kukam. Mi si wa kukam. Silete ujinga bana kwa comment za Wasomali na nimewaona sana man.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha. Hiyo si ati mkwamba. I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini. Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself, na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja. Kazi yenu your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiwaona live mnaanza kutoroka. Kuma na zenu utajua mjui timrudi au kwani Kenya ni yenu, mtarudi ushago hoyin silke, wallahi mtarudi ushago, wallahi acha niwaambie ukweli, you will go back to ushago. Hata kama Kaimbo ni ndugu yenu, mtarudi ushago, hawarti Musa. Hata kuna ndugu yenu hapa ndio huyo anaitwa Kaimbo, kumamake wanakuja ongea na wao Kaimbo, mtarudi Somalia.
Hii video ni ya Geoffrey Mosiria. Geoffrey, umesema Wasomali ni marefugee wote warudi. Sawa, tutarudi. Pia we ni Mkisii Mbantu, unatoka kule Kongo. Pia we unarudi na sisi. We si Mkenya. Alafu mumeona tu vijana wawili wamekanyanga flag. Je, hii ni nini? Hawa ni akina nani hawa? Hawa si Wasomali, sio? Nakubali. Hawa ni Wakenya wenu, wamekanyanga flag, wamedance juu yake. Hamsemi kitu, mjaona. Like wacha vijana wawili wakitafuta views kama ujinga imejaa kwa akili yao, wamerusha flag huko, umeiona. Hiyo ni ujinga bro. Stop discriminating. We are all brothers and sisters. Na mwache ujinga bana.
Ati mtu akikosa content kwa TikTok, ati anakaa hivi kwa ofisi yake anaona aende asumbue hao mama. Huyu jamaa anaitwa Mosiria huyu. Huyu Mosiria amezoea wamama wetu sana. Huyu Mosiria amezoea wamama wetu sababu ya nini? Yeye akitaka content, kuna challenge mingi kwa TikTok. Yeye challenge yeye anatafuta ni kusumbua wamama wetu mahustler. Wewe hata ule mama aliambia Mosiria, ule mama aliambia Mosiria ati katikati ya wewe ule katikati ule mama aliambia Mosiria ati mimi Mosiria aliuliza Mosiria ile dustbin na wewe nani alilipata hii dustbin na mimi nani alipata mwingine, si ndio? Lakini mimi nataka kuambia Mosiria, huyo mama hata amekwambia vibaya, mimi ndo nataka kuambia ukweli. Katikati ya wewe na huyo mama nani alipata mwingine Nairobi? Uache upuzi. Hii Nairobi ilikuwa hao mama wetu walijenga hii Nairobi ikafika hiyo pali iko. Na tunakuomba Sakaja, huyo jamaa vile amezoea hao mama wetu kuwadhalilisha dhalilisha, ati ameshika wamama na wasichana na waharasi, ati anatuma. Jana niliona video ingine iliniuma sana, ati Mosiria ati anashika anatumia ma security wake wengine maofisa, ati wanashika wasichana wetu na wamama. Wewe ni nani wewe? Unakuja unaharass watu hapa. Hii Nairobi sisi hao mama asubuhi tukikuja, hata kabla wewe hujaamka uingie hiyo ofisi, wamama wa Marikiti, wa Gikomba, wale wanaenda kununua samaki huko Omena, hao ndio watu wanaamka wanajenga hii Nairobi.
Somalis, Somalis. I can see all of you complaining about Somalis. There was this trending video ya ule mtoto, there was this kid mwenye alikanyaga flag ya Kenya, in which that was wrong. But kuwekea community mzima hiyo mzigo, hiyo ni kitu mbaya sana. Actually, mimi nataka niwaambie kwamba kuna Kenyan Somalis na kuna Somalis from Somalia. Unaona? In which they are not, unaona, hizi ni vitu viwili tofauti. Ni kama vile Wamasai wa Kenya na Wamasai wa Tanzania. Mimi naweza waambia kwamba Kenyan economy inahitaji Wasomali zaidi. Unaona? Hiyo ndio kitu ambayo mimi nitawaambia. Na tukiacha chuki, wallahi tutaenda mbali. Tukiacha chuki, tutaondosha umaskini, unaona? So people will be just there hating for no reason, unaona? Bila sababu za msingi. Angalia tu hapa Eastleigh. Eastleigh unajua imeandika Wakenya wangapi kazi, unaona? Unaona? Eastleigh imeandika a lot of Kenyans kazi. Na Eastleigh haijaandika Wakenya peke yake, mpaka foreigners wana benefit from Eastleigh. Na Eastleigh imefanya mambo yetu watu wengine kama sisi ikakuwa rahisi. We no longer rely on Nairobi CBD. We no longer rely on CBD. Sisi vitu vingi tunafanya shopping Eastleigh, including malls, including restaurants. Na hizi restaurants za Somalis, wallahi they are very cheap. Utapata affordable food kwa bei rahisi, unaona? Chakula ya 5 star utanunua na 500, utanunua na 600, unaona? So Somalis ni wa Kenya kwa miaka nyingi sana, Wasomali ni wa Kenya. So mtu ana behave ni kama Wasomali wote wametoka Somalia. Hata yule president wa Somalia juzi alisema Msomalia yoyote ambaye si wa Somalia, yeye si Msomalia, unaona? Alisema kwamba Msomali, kuna Wasomali wa Kenya na kuna Wasomali wa Somalia, unaona? So haimaanishi kwamba wewe ni Msomali ati utakuwa tu raia wa Somalia automatically. The president of Somalia said that, unaona? Na ule mtoto kitu alifanya ile ni part of utoto, ni ushabiki tu wa mpira. Kwa hivyo watu wana overreact. I don't know hii imekuwa personal aje, kwa sababu I have seen most of your comment section. You no longer attack the Somalis, you are attacking the Muslims. Unaona? Someone said that pia ndio maana na support pale wa Palestini kuuliwa. Yaani mtu mkatili likafiri linafurahia mtoto mdogo kufa, mtoto ambaye hana dhambi. Ukafiri wa jamani una matatizo. Thank you is the observer.
The national flag, the desecration of our national flag itself is something that is very bad. When we allow democracy and the so-called human rights to go wild and bring in anarchy and chaos to the extent we take it in a very simple manner.
Sacrosanct institutions of the country, we have a problem. Mr. Speaker, order. Madam Speaker, I am just saying this in line with what is there. My position is that let us protect the institutions, the sanctity of the institutions that clearly make us an indivisible nation with only one identity called Kenya. So let's not tribalize anything. Let's not allow anybody to desecrate our symbol, the national symbol, the coat of arms of our country, the currency of the country itself. Those are things that cannot be desecrated at any time. Anybody who does that in the hope that we are having an expanded democratic space, that does not happen in any democracy.
Bana, kuna hii vita inaendelea ati tunaambiwa turudi kwetu. Sasa wengine wetu sisi tumezaliwa Kenya, hatujui hata mahali Somalia iko, kwa map hata hatujui mahali iko. Bana, mdeal na hao watu wawili wenye walikanyaga flag, sisi hatuko ndani. Hata sasa hiyo tulikuwa tunalala, sisi hatuna habari wallahi. Wacheni tuambie ukweli.
Geoffrey Mosiria, hiyo kipara ambao unakuja nayo si ile slap tutakugonga, hautapenda. Mimi ndo nitakuja nianze biashara hapo hapo ndani ya barabara. Hebu nitishie mimi nikuonyeshe. Na nyinyi watu wa Somalia, acheni kutetemeka wakati huyu jamaa anawatishia. Habari silke afsa Kiswahili, simuongee Kiswahili. Sisi ni wale wale, hatuogopi wala karau wala nini, na ndo kesho ndo nitakuja na hiyo biashara nitaanza. Mosiria, ni mimi na wewe, huwezi tishia watu wangu wa Somalia hapo Nairobi.
Yo, my Kenyans, my fellow Kenyans, I never thought you guys hated us this much. Sijai dhani mlikuwa mnatuchukia hivi vyote until now. Damn. Jamani, someone lost their wife, their daughter, their child, a family. And you're there commenting ati, si tuliwaambia mrudi kwenu, mtaanza kurudi kwenu. What with all those comments? People are sad. You commenting that. Does it even make sense? Like yo, unajaribu kusoma those comments under the videos and you just get pissed all of a sudden. I don't know. Because of the hate and how people are talking shit about the Muslim people and how they are starting to hate. It's just like someone maybe ameona hizo videos and then they just go into the comment section and all you can read is shits and the hate against the Muslim people. By the way, unajua kile kimewafanyikia can also happen to you or someone that you know or a relative of you. Like this should have been an alarm to you and alert that you should take care of yourself too. And currently, no one is safe in this situation, whether be Kenyans or Somalis. It can happen to anyone. It's a sad situation we are in. We are supposed to be humans in this kind of situation. We were created from the same creator. Sympathy shouldn't be something that you can't feel for your fellow humans. Let's be one, please. Let's be humans. Let's act like humans. Let's take care of each other. Let's not hate on each other. Please. Many, we don't deserve this, Kenyans. Our fellow Kenyans. Yeah.